Diwani wa kata ya Tunduma miaka 5. Ninapozungumzia diwani wa mji wa Tunduma ilikuwa ni kata moja, sasa hivi zimetoka kata 13.
Sawa baba.
Nilikuwa naiongoza ile kata, lakini pia nimekuwa mwenyekiti wa mtaa.
Kabisa.
Nikiwa mbunge nimekuwa mnadhimu msaidizi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kambi rasmi ya upinzani miaka 5. Nikimpokea Mheshimiwa Lissu baada ya kupigwa risasi. Na kazi kubwa ya mnadhimu wa bunge ni kazi hii ambayo naipata siku ya leo. Ni kazi ya kutunza nidhamu kwenye chama. Kwa maana hiyo ni kuwa mtunza nidhamu kwa wabunge wote, akiwepo mheshimiwa wangu mwenyekiti wangu Peter Msigwa. Sasa ilikuwa sio kazi rahisi, si ndio jamani? Na mimi kazi hizi nimezizoea sana. Lakini bado nimekuwa mzoefu sana. Unajua ukishakuwa mwenyekiti wa mtaa, watu wote kwenye mtaa wako wanashinda nyumbani. Yaani makochi ulionunua ndio inakuwa ni ofisi na wanashinda pale. Tafsiri yake ni kwamba wewe ni mpatanishi siku zote, si ndio? Kwa hiyo na mimi hapa nafasi hii nimeiomba nikiwa naamini kabisa kwamba nikishirikiana na mchungaji kanda yetu itakuwa imara sana. Na uimara wa kanda hii ndugu zangu wajumbe mlioko hapa na wanachama wote, uimara wa kanda hii ni nidhamu. Hakuna kitu chochote kinaweza kuwa bora kama nidhamu itakuwa iko chini. Kwa hiyo natarajia kujenga nidhamu ya hali ya juu, na nitajenga nidhamu si kwa ukali, nitajenga nidhamu kwa ajili ya kukaa, kuzungumza, kubadilishana mawazo, kushauriana na kuhakikisha kwamba kanda yetu inakwenda mbele. Nitajenga heshima ya kuheshimiana, kiongozi wa juu amheshimu wa chini na kiongozi wa chini amheshimu wa juu. Nitajenga mazingira ya watu kujadili, nitajenga mazingira ya watu kukaa kuzungumza na kumaliza tofauti zao.
Amina.
Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba nikipigiwa kura na nikiwa makamu mwenyekiti, ninaamini kwamba nitakuwa makamu mwenyekiti bora kabisa chini ya Peter Simon Msigwa. Na Peter Simon Msigwa ninamfahamu vizuri sana. Nikiwa bungeni amenipokea bungeni pale. Amenifundisha mambo mengi sana. Na ndio maana chama kiliniamini. Lakini pia mwenyekiti Mbowe aliniamini sana mpaka kaamua kunipa nikawa naibu waziri katika ofisi ya waziri mkuu, kambi rasmi ya upinzani bungeni, nikimshauri Mheshimiwa Mbowe.
We ni jembe jamaa.
Kwa hiyo ninaamini haya ambayo nitakwenda kuyafanya kwenye kanda yangu si mambo magumu kwangu, ni mambo mepesi sana. Kitu kikubwa tu katika maisha yangu toka nimeanza kuwa kiongozi, nilikuwa nikitoka nyumbani siku zote sikuwahi kuomba fedha, niliomba hekima sana kwa Mwenyezi Mungu aweze kuniongoza kwa ajili ya kukutana na watu na kuongea na watu na kuhakikisha kwamba naongoza watu vizuri. Na ninaamini mpaka leo nitaongoza watu vizuri. Ninasema hivi, Msigwa ni mtu sahihi kwenye kanda ya Nyasa. Nina sababu za msingi sana ndani za kuzungumza. Wako watu wengi sana kusoma mitandao wanasema kwamba Msigwa hajafanya kitu. Lakini tunasema kazi za Msigwa ziko kwenye takwimu. Unapozungumzia kwa nini mtu amefanya kazi au hajafanya kazi, unatakiwa uende kwenye takwimu, sio maneno maneno na bla bla. Hapa hatujakuja kumuuza mgombea kwa sababu tu eti tunakuja kufanya maonyesho. Tunakuja kumuuza mgombea kwa ajili ya kujenga chama, kujenga taasisi inayotaka kwenda kuchukua nchi katika miaka ijayo. Sasa lazima tuwe na kiongozi ambaye ana vision, lazima tuwe na kiongozi ambaye ana maono mapana zaidi, na lazima tuwe na kiongozi ambaye ana kifua kipana, anaweza kusikia na kuweza kuvumilia. Mchungaji Msigwa huyu mnayemuona hapa angekuwa ni ndugu yangu au mdogo wangu Sugu, leo angekimbia hii nafasi. Hii nafasi angeikimbia mwenyewe. Nimekumbuka katika kipindi cha miaka 3 iliyopita Mheshimiwa Msigwa alikuwa anapigwa kwenye mitandao, lakini hata siku moja hajawahi kumjibu mtu, na badala yake wale wote ambao walikuwa wanampiga kwenye mitandao leo wanakaa nao na anakunywa nao chai. Lakini angalieni mdogo wangu Msigwa, mdogo wangu Sugu, leo akina Mwambilie hawako hapa. Kuishi na wakina Nyarusi kwa miaka yote ya kuwa kiongozi Mheshimiwa Sugu sio kazi rahisi. Wakina Nyarusi ni watu ambao wanafahamu na wanajua. Ukiona mtu anaishi na wakina Nyarusi na wanamuunga mkono mpaka leo, jua huyu mtu ni sahihi kabisa. Lakini pia ukiona mtu anaunga mkono na kina MWAKAJOKA ni mtu sahihi, kwa sababu tunajua viongozi ni akina nani katika nchi hii. Tunajua viongozi ni akina nani katika chama chetu. Kwa hiyo tunaamini kabisa Msigwa ni kiongozi bora kabisa. Na ninazungumzia takwimu hizi leo, angalieni kwenye usajili katika kanda zote tunaongoza. Sasa tunaongoza, kiongozi alikuwa ni nani? Sasa alikuwa Msigwa jamani, si ndio? Leo ukiangalia kwenye uchaguzi Bado tunaongoza, karibu majimbo yote yamefanya uchaguzi, kasoro jimbo moja tu katika kanda ya Nyasa. Tafsiri yake ni kwamba tuna uongozi bora chini ya Mheshimiwa Msigwa. Sasa watu wanakuja hapa na bla bla, wanasema oh, tunataka kujenga ofisi. Hivyo si ofisi inajengwa kwenye uchaguzi? Ofisi inajengwa wakati unawashawishi wajumbe. Ofisi hazijengwi kwenye ushawishi, haijengwi wakati unawashawishi watu wakupigie kura. Sisi tunaamini kabisa kwamba dhamira ya mtu ya kugombea inatakiwa itoke moyoni. Hata kama nazungumza, mtu akisikia aseme kweli huyo mtu anakwenda kuwaongoza watu. Lakini watu wako hapa ni bla bla tu, ushabiki ambao una maana. Tunaomba wale wote ambao wamepotea, na kwa sababu kura zenu zitaharibika, tunaomba mrudi, mchagueni Peter Msigwa aendelee kuwa mwenyekiti wetu wa kanda, na pia muje mchague pia Frank George Mwakajoka aweze kutengeneza kanda hii. Kanda hii ni kanda ambayo chama kinategemea asilimia kubwa chama chetu. Hata viongozi wa kitaifa wakifika hapa wanasema siku zote kwamba tunaitegemea Nyasa. Sasa Nyasa lazima iwe tulivu, na ndio maana itakuwa ni ngome kubwa ya Chadema baada ya utulivu itakaokuwa nao. Lakini kama utulivu hakuna, inawezaje ikategemewa? Sasa mkinichagua mimi nikija kuchaguliwa mimi kwa mwenyekiti, kwa makamu mwenyekiti, na Peter Msigwa yuko pale kwa sababu ni kaka ambaye anashaurika, anaelewa na anasikiliza, na bado nafasi yake ni mchungaji, ni mtu msikivu, si ndio jamani? Ndio. Lini mtu akapata nafasi ya kuwa mchungaji kama sio msikivu? Lakini wasanii ni mtu yeyote anaweza kuwa msanii hapa, si ndio jamani? Lakini sio kazi ya uchungaji. Kazi ya uchungaji ni karama, na ndio maana mtu akiwa mchungaji wanasema ameitwa na Mwenyezi Mungu, si ndio jamani? Akachunge kondoo za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ninaamini kabisa kaka yangu Msigwa, hapa niliposimama hapa, nilipoangalia wajumbe waliofika hapa leo wanaotoka kwenye mikoa mbalimbali, ninaamini kama kwamba sisi ni viongozi katika kanda ya Nyasa. Kwa hiyo kikubwa tujiandae na tuombe hekima kwa Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza kuhakikisha kwamba jahazi na mikopo hii ambayo wametupa hawa watu tuweze kuwaongoza vizuri, waweze kufurahia kanda yao, na tuijenge kanda ambayo ni tulivu. Tuwashauri watu ambao watagombana, tuwashauri watu ambao watapishana na kutokuelewana, ili kujenga umoja katika chama chetu. Umoja hauwezi kujengwa eti kwa sababu tu umekuwa na watu ambao wanakushabikia ovyo ovyo. Jamani, lazima tukubaliane kwamba tunakwenda kujenga chama kikubwa. Hiki chama kimekuwa sio chama sawa sana TLP, sio NCCR Mageuzi, wala sio ACT Wazalendo. Hiki chama kimeshakuwa ni kikubwa sana. Chama hiki sasa hivi ukiangalia wanachama katika nchi hii kinaizidi hata CCM. Sasa kama chama kinaizidi CCM wanachama, tafsiri yake ni kwamba kinahitaji watu makini, watu madhubuti, watu jasiri, lakini watu wenye hekima ambao wanaweza kuzungumza na wakaeleweka, lakini pia wakahakikisha kwamba ushindi unapatikana katika chama hiki. Kwa hiyo niko tayari kuwatumikia, na mimi nimesema kabisa kwamba Msigwa, mimi kakaangu siwezi kuacha. Ningeamua kwenda sehemu yoyote kuungana na watu wengine. Mimi niko hapa Tunduma. Tunduma huo mkoa wa Songwe ilikuwa ni pacha na mkoa wa Mbeya. Lakini tumesema tunakwenda na mtu wa Iringa kwa sababu tayari tunajua wewe ni mtu ambaye ni mtu makini, una msimamo, una hekima, ni mvumilivu, una uwezo wa kuwasikiliza watu. Kwa hiyo lazima tusonge na wewe, na mimi niko hapa, tutaendelea kupambana mpaka kieleweke, na lazima tushinde.